Ya kaunti ya Nakuru ni kuwa Rais William Ruto hii leo ameongoza ukaguzi wa mradi wa nyumba za bei nafuu kaunti hiyo. Mradi huo utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 2. Shadrack Kareria na utathmini wa taarifa hii.
Yes, wamenituma hapa.
Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua walifungua rasmi mradi wa nyumba za bei nafuu katika kaunti ya Nakuru.
This will help us in creating jobs for the county, as well as we want to be an industrial hub. That is Nakuru County. That is what we foresee.
Rais alisema kuwa mpango huo utawawezesha Wakenya kumudu nyumba za bei nafuu, huku akisema kuwa serikali imepanga mikakati ya kujenga takriban nyumba 200,000 nchini kila mwaka.
Tunaelewana? So we are regaining our place as a nation because we have taken the steps to take charge of our economy. Tukiongea, magari ya polisi imechomwa juzi kule Turkana, na ndio leo nimeambia waziri wa defense, nimeambia waziri wa internal security waketi chini, hiyo area yote ambaye tuko naye na matatizo, tumesema from tomorrow everybody mwenye ako na bunduki ambayo sio halali, ambayo hajapatiwa na serikali, they must surrender in 3 days.
Hata hivyo, Rais William Ruto aliwasuta viongozi wa upinzani kwa kuwakashifu baadhi ya wabunge wa muungano wa Azimio One Kenya waliofanya uamuzi wa kufanya kazi na serikali. Rais akiongeza kuwa yuko tayari kufanya kazi na kila kiongozi aliyechaguliwa kwa manufaa ya Wakenya.
Ati kutetea mwananchi mdogo? Hapana. Wanasema mambo ya tax kutetea watu wadosi, wale ambao wamezoea kupatiwa waiver.
Shaderia, Look Up TV.
Let us all rise.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunachukua